Kwa muhula huu tumepata nafasi ya kufundishana mambo ya educational leadership. Kufundishwa na kuelewa ulichofundishwa ni jambo moja. Kwenda kukifanyia kazi ulichofundishwa ni jambo la pili ambalo ndio la muhimu zaidi. Hakuna ambaye amenikosea lolote lile. Yote yalikuwa ni katika harakati za kujifunza tu, lakini mche Mwenyezi Mungu, hilo limebeba kila ushauri ambao unauhitaji.
Honestly, kwa wanafunzi Mr. Mtulia, kwa niaba yao tunatoa shukurani zetu za dhati kwako wewe kwamba ni miongoni mwa walimu ambao wenye sifa na hadhi kubwa katika chuo cha Sumait.
Maneno yenu si madogo, ni mazuri, na kwangu mimi ni mazuri sana, yananipa moyo sana ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi.
Na nimefikia wakati hata kuwasikia wanasema ingalikuwa tuna Mtulia kama Mtulia watatu katika Sumait University, the way alivyo yupo strict na sheria zake katika kusomesha, basi tungelikuwa na chuo ambacho amazing sana kwa Zanzibar hii. Hii yote kwa Mr. Mtulia ni Mungu amekubariki kipaji ambacho unaweza kuishi na wanafunzi wa aina yoyote na kwa kukubali Mr. Mtulia. Hiyo Mungu amekujalia kipaji hicho na ukaweza kueleweka na wanafunzi wote. Na kupromise kwamba Mr. Mtulia kwa niaba yao wanafunzi wengi wanakupenda. Yaani huwa sio kwamba ninazungumza kama kiunafiki, sio unafiki. Nazungumza this is really from the heart, kwamba what I heard from them.